Naam, mtazamaji, serikali ya Samia Suluhu kupitia Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba imefichua wanaharakati maarufu wa Tanzania ambao wanasemekana kulipwa zaidi ya bilioni 5 za Kitanzania ili kuchochea machafuko na maandamano tarehe 9 Disemba Tanzania, ili mradi wapate faida hii kubwa baada ya machafuko. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa upana na kwa undani zaidi. Kulingana na Waziri Mkuu wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba, kwa niaba ya serikali ya Tanzania amefunguka ya kwamba amepata ripoti ya kwamba kuna mwanaharakati maarufu nchini Tanzania ambaye amelipwa zaidi ya dola milioni 2 za Marekani aweze kusababisha machafuko na kuchochea maandamano makali mnamo tarehe 9 Disemba, lakini mwanaharakati huyo binafsi anaweza kujificha katika nchi ya Afrika Kusini na pia kujificha nchini Kenya, Nairobi, katika hoteli za kifahari akichochea machafuko Tanzania. Waziri Mkuu wa Tanzania Daktari Mwigulu Nchemba ametoa madai mazito na makubwa akidai kuwa serikali imegundua mtandao ulioratibiwa wa wachochezi wa kulipwa na wanaharakati waliokodishwa ili kuyumbisha taifa la Tanzania. Kwa mujibu wake, kundi la vijana wa Kitanzania walioko nje ya nchi tayari wamepokea dola za Marekani milioni 2 sawa na shilingi bilioni 4.5 karibia bilioni 5 ili kuchochea ghasia na kuchochea machafuko nchini kote na maandamano Disemba. Akizungumza katika ziara yake ya Arusha Novemba tarehe 30 leo, Daktari Mwigulu Nchemba alisema uchochezi mwingi unaotokea sasa unatoka kwa watu wa nje ya nchi ambao nia yao inahusishwa moja kwa moja na maliasili za Tanzania ambazo wanazionea wivu. Alieleza kuwa msukumo wa juhudi za kusababisha machafuko na maandamano Disemba unahusishwa na ugunduzi wa hivi karibuni wa mashapo makubwa ya uranium ambayo imeweza kuonekana Tanzania ama sama ambayo sasa inakadiriwa kufikia tani 890,000 na kuifanya Tanzania kuwa ya 9 kwa kuwa na madini ya uranium duniani na kuwa nchi ya kwanza inayoongoza barani Afrika. Alionya kuwa watendaji wanaoungwa mkono na mataifa nje wanatarajia kuwaingiza Watanzania kwenye migogoro na machafuko, ikiwa ni mkakati wa kupata rasilimali hizo iwapo nchi itaingia katika fujo na machafuko. Mwigulu Nchemba aliendelea kunukuu akisema, lengo lao ni sisi kupigana ili waweze kuchukua utajiri wetu Tanzania. Tumeona hii ikiangamiza mataifa mengi ya Afrika, alisema Mwigulu Nchemba kwa niaba ya serikali ya Samia. Alionya kwamba kama amani itaporomoka Tanzania, hata njia rahisi zaidi za maisha kama vile kuuza karoti na nyanya huku ngare na nyuki zitasimama. Waziri mkuu aliwataka Watanzania kukataa jitihada za kuliingiza taifa katika vurugu au machafuko yanayochochewa na wanaharakati hao. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alitoa wito kwa wananchi wa Tanzania kupinga juhudi zozote zinazolenga kumradhi kuirejesha nchi kwenye vurugu na machafuko. Ujumbe wake ulihimiza umoja, ustahimilivu na mwamko, akisema kuwa amani ya Tanzania inasalia kuwa msingi wa kupambana na umaskini na kuunda fursa za ajira. Alisisitiza kuwa vijana lazima wasiumbishwe na ajenda za uharibifu, bali wazingatie kulinda maendeleo na mustakabali wa nchi. Kufuatia matamshi yake juu ya madai ya ufadhili wa fedha kutoka nje, taifa lilikutana na taarifa nyingine muhimu pia wakati huo huo aliyoizungumzia iliyohusisha suala ambalo limejadiliwa kwa miezi kadhaa, hadhi ya askofu na mbunge Josephat Gwajima. Katika mawasiliano yake hivi karibuni, Daktari Mwigulu Nchemba leo ametoa pia upande mwingine agizo thabiti kwa jeshi la polisi Tanzania na mkuu wa jeshi la polisi IGP kusitisha mara moja jitihada zote za kumtafuta au kumweka ndani na kumkamata Gwajima. Maagizo haya ya Mwigulu Nchemba yalikuja huku kukiwa na mkanganyiko wa muda mrefu kuhusu mahali alipo Gwajima na uhusiano wake na mamlaka za serikali ya Samia Suluhu. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alifafanua kuwa tayari Rais Samia Suluhu Hassan amemsamehe Gwajima na hivyo kufanya msako unaoendelea kutokuwa na ulazima na kukosa mashiko ya kisheria au kimaadili. Daktari Mwigulu Nchemba alieleza wazi kuwa msamaha wa Rais Samia unapaswa kuheshimiwa kama sehemu ya mpango mpana wa kuimarisha umoja wa kitaifa na kutatua mivutano ya kisiasa. Alieleza kuwa Tanzania imesalia kuwa nchi iliyojengwa katika misingi ya amani na kuishi pamoja, na hivyo vitendo vinavyokinzana na maadili hayo vinapaswa kukomeshwa mara moja.
Maagizo yake alisisitiza kwamba kuendelea kwa msako wa polisi kungedhoofisha moyo wa maridhiano unaoendeshwa na urais. Katika maelezo yake, waziri mkuu alisisitiza kuwa Tanzania haipaswi kuruhusu migawanyiko, machafuko au sintofahamu za nyuma kukwamisha mchakato wa uponyaji na kurejesha imani kwa wananchi. Katika hotuba yake alisisitiza sana kupinga machafuko ya maandamano ambayo yanapangwa tena Disemba. Vilevile alizitaka taasisi za umma kukumbatia ishara ya rais ya msamaha, akibainisha kuwa ni hatua muhimu kuelekea uponyaji wa kitaifa na kuleta utulivu na amani. Ujumbe wake uliandaliwa kama ukumbusho kwamba utulivu wa nchi na maendeleo ya nchi yanategemea sana umoja katika nyanja za kisiasa, kijamii na kidini. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba kwa niaba ya Samia Suluhu pia alionya kwamba majaribio ya kuchochea machafuko kutoka kwa wanaharakati hao ni sehemu ya mkakati mpana na hatari zaidi ambao kihistoria umeyatumbukiza mataifa mengi ya Afrika katika migogoro, ukosefu wa utulivu na mporomoko wa kiuchumi. Alisisitiza kuwa Tanzania lazima ijifunze kutokana na makosa ya wengine kwa kutambua kuwa kulinda amani si jukumu la serikali pekee bali ni wajibu wa pamoja wa kitaifa. Ujumbe wake ulisisitiza umakini na umoja wa kizalendo mbele ya khiliba. Kwa kuhusisha madai ya fedha za kigeni na suala la kina la unyonyaji wa rasilimali, Daktari Mwigulu Nchemba aliwahimiza Watanzania kuelewa maana pana ya kuruhusu machafuko ya kisiasa kuota mizizi, huku akieleza kuwa upotevu wa amani utaathiri moja kwa moja kila kaya, viwanda na shughuli za kiuchumi. Maonyo yake alirejelea mwito mkali wa uzalendo makini. Waziri mkuu alihitimisha kuwa ingawa tofauti za kisiasa ni za kawaida katika jamii yoyote ya kidemokrasia, hazipaswi kuzidi kwa vurugu. Alisisitiza kuwa kutokubaliana kunapaswa kuonyeshwa kupitia njia halali na za amani badala ya uchochezi na uharibifu. Ujumbe wake Mwigulu Nchemba aliwataka wananchi kutetea utulivu wa nchi kama sharti la msingi kwa maendeleo. Pia alisisitiza kuwa serikali itaendelea kuwa macho katika kukabiliana na matishio yoyote ya amani ya taifa. Kote nchini, kauli zake zimechochea mijadala kuhusu uwiano kati ya uhuru wa kisiasa, usalama wa taifa na uwajibikaji wa serikali. Wafuasi wanahoji kuwa matamshi yake yanaangazia tishio la kweli na linaloongezeka kutoka kwa watendaji wa nje wanaotaka kuyumbisha Tanzania. Wakosoaji hata hivyo wanatilia shaka uwazi wa madai hayo na kutaka kuwepo kwa ushahidi madhubuti kuthibitisha madai hayo. Hata hivyo, mazungumzo ya kitaifa yamebadilika sana kuelekea umuhimu wa umoja na umakini. Wakati Tanzania ikiendelea kuvuka wakati huu mgumu, maneno ya waziri mkuu yameongeza uharaka katika wito wa amani, ushirikiano na mwamko wa kitaifa. Ujumbe wake Mwigulu Nchemba wa pande mbili, onyo la msukosuko wa nje huku akitetea upatanisho wa nyumbani, unaonyesha jaribio la serikali ya Samia kudhibiti migawanyiko ya ndani na vitisho vya nje na kuleta amani. Watanzania sasa wanatazama kwa makini kuona jinsi maonyo na maagizo haya yatakavyochagiza hali ya kisiasa na kijamii katika siku zijazo. Masimulizi yanayozunguka uingiliaji wa kigeni, maslahi ya mali asili na mivutano ya ndani ya kisiasa inasalia kuwa kiini cha mjadala wa kitaifa unaoendelea. Kinachoonekana wazi kutokana na kauli za hivi punde za Daktari Mwigulu Nchemba ni kwamba anakusudia kuweka amani na umoja wa kitaifa kuwa nguzo kuu zinazoiongoza Tanzania katika kipindi hiki cha misukosuko. Matamshi yake yanaendelea kuvuma katika mitandao ya kijamii sasa hivi, yakiashiria wakati wa kutafakari, tahadhari na matumaini ya mustakabali wenye umoja na utulivu zaidi. Mtazamaji, nijuze maoni yako kuhusiana na madai haya ya Mwigulu Nchemba.